Gilly Bonny Online TV.
Ya Unia SP inayotoka Poland, na mwingine ni kampuni ya inayojulikana kwa jina la Freram SA kutoka huko huko Poland. Na mradi mzima uligharimu jumla ya shilingi bilioni 134.2, na wakandarasi wakalipwa karibia asilimia 65 ya fedha zote za mradi. Mradi huu haujakamilika mpaka leo. Watu wamechukua fedha, wameondoka, hakuna vihenge wala maghala, na tumepigwa bilioni hiyo asilimia 65 ni sawasawa na bilioni 87.2. Hakuna vihenge, hakuna maghala, na hela imekwenda. Inasikitisha sana kuona serikali imekubali kutapeliwa kizembe hivi. Na sisi kama ACT tunaitaka serikali juu ya hizi fedha iwasiliane na ubalozi wa Poland, sababu hizi kampuni zote mbili zinatoka Poland. Iwasiliane na ubalozi wa Poland, hatua stahiki zichukuliwe kuhakikisha mradi unakamilika. Na Poland ni nchi ya Umoja wa Ulaya, na tunafahamu Umoja wa Ulaya una taratibu za kushughulika na wakandarasi wanaotoka katika European Union wa namna hii. Serikali itumie njia za kidiplomasia ili tuweze kupata hizi fedha na Watanzania wapate haki zao. Lakini eneo la pili la ubadhirifu mkubwa ni kwenye bandari ya Tanga. Huku nako tumepigwa. Na tumepigwa, mnakumbuka kulikuwa na miaka miwili mitatu ya nyuma kulikuwa na WhatsApp message inazunguka inasema kuna nchi moja ya Kiafrika walimuita mkandarasi mmoja akabidi bilioni 20, mwingine akabidi bilioni 15, kuna mchina akabidi bilioni 5. Alafu walipofika wakakubaliana tuchukue ile wa bilioni 20. Walipouliza kwa nini, akaambia tutachukua hizi 20 tutampa mchina afanye kazi kwa 5, alafu hizi 15 sisi tutagawana. Sasa similar story ndio alichoenda kukutana nacho CAG. Bandari ya Tanga kulikuwa na mkandarasi aliyepewa kazi na mamlaka ya bandari, na yeye akampa mbia kwa gharama ya chini kabisa, na hivyo kuweza kujipatia faida ya bilioni 64. Yaani kulikuwa na mzabuni mkuu amepewa kazi na bandari ya Tanga. Yeye akapewa tarehe 3, lakini yeye tarehe 1 siku ya nyuma alikuwa ameshaingia na mzabuni mwingine kufanya kazi hiyo hiyo kwa bilioni 18. Wakati yeye kazi nzima ilikuwa ni ya shilingi bilioni 172 mwaka hiyo ilikuwa Agosti 2019. Lakini yeye tarehe 1 bila kumtaarifu mtoa zabuni kwamba ameingia mkataba mwingine, akampa huyo mbia tenda. Kwa hiyo mbia akafanya kazi kwa hela ndogo, lakini ile nyingine yote wakaichukua. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tumepigwa katika huo mkataba, na tunataka sasa Serikali iwasiliane na hao walioingia huo mkataba, turudishiwe fedha yetu. Manake yeye amefanya kwa mbia, amefanya kwa asilimia 18 kwa bilioni dola za Marekani milioni 18.15 sawa na shilingi bilioni 40 kwa kipindi cha miezi 11 bila kutoa taarifa kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari, na hivyo sisi tumeingia hasara. Kwa hiyo tunaitaka serikali irurejeshe hizo fedha kutoka kwa huyo mkandarasi. Eneo jingine lenye ubadhirifu mkubwa ni ubadhirifu katika mradi wa Mkulazi wa kiwanda cha sukari mwaka ambacho ni thamani ya shilingi bilioni 128.3. Mwaka 2019 TANROADS iliingia mkataba kinyume na taratibu na sheria za nchi. Mkataba huo uliipa TANROADS mamlaka ya kusanifu, kuleta, kusimika na kuzindua mtambo wa kiwanda cha sukari huko Morogoro uliogharimu jumla ya shilingi bilioni 128.3. CAG alibaini kuwa mkataba huu haukuwa na vielelezo vya uhakika wala haikupita kwa mwanasheria mkuu wa serikali kama ilivyotakiwa kwa kanuni ya 59 kanuni ndogo ya kwanza ya manunuzi ya umma. Aidha, kampuni hii ya Mkulazi haikuwa na jukumu la kusimamia huo mkataba, kwa sababu mkataba na makubaliano yote yalikuwa yamefanyika na TANROADS na ndiyo iliyosaini mkataba. Kiutaratibu, malipo yalifanywa na mfuko wa hifadhi ya jamii, ingawa msimamizi ni TANROADS. Baada ya kupokea hati na nyaraka zote kutoka kwa huyo wakala wa barabara. Sasa baada ya kutofuata taratibu za manunuzi ambako kulitokana na kukosekana kwa uwazi, mitambo haijaletwa, kiwanda hakionekani na fedha imelipwa, na mkaguzi mkuu wa serikali anasema ameshindwa kupata thamani ya fedha ya huyo mtambo ulionunuliwa kwa sababu kwenye ukaguzi haupo. Kwa hiyo hapo napo tumepigwa. Na mtakumbuka kwenye ripoti uchambuzi wetu uliopita tulisema hawa tuliwaita the TANROADS Junta, ufanyike special audit kuwakagua na kujua hiyo miradi yote walioisimamia, kwa sababu miradi yao mingi walioisimamia ina matatizo. Tuliona uwanja wa Chato na maeneo mengine ambayo wakala huyu wa barabara amepewa, hata bwawa la Rufiji. Kwa hiyo tumepigwa pia katika mradi wa Mkulazi kiasi cha bilioni 128. Hakuna mashine iliyoletwa, hakuna lolote lililoonekana kama inavyoonyeshwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sehemu ya tano ni suala la kuvunjwa mikataba kiholela ambao kumeisababishia nchi na kupata hasara ya shilingi bilioni 478. Wote mnafahamu katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mwenendo wa serikali kusitisha kiholela mikataba na taasisi Ambayo taasisi za serikali ziliingia na makampuni binafsi kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Mfano, kwa mwaka wa fedha 2021, Wakala wa Nishati Vijijini REA, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Idara ya Jeshi la Magereza walikatisha mikataba mitatu, yote ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 126.65 kutokana na wakandarasi kutofanya vizuri. Lakini pia ripoti ya CAG kwenye mashirika ya umma imeonekana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.